Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Popote pale ulipo msikilizaji unayotusikiliza kupitia 89.5 Kings FM, wakati huu ni wakati sasa wa kumkaribisha Bwana. Tunamzungumzia Bwana Yesu ambaye ni mwokozi wa maisha yetu sisi hapa ulimwenguni, yeye ambaye tunamkaribisha katika maisha yetu haya tuweze kumsikiliza wakati huu katika yote ambayo anatuongoza kuyafanya. Na katika maisha yetu ya kila siku, jue kwamba lazima ujifunze kila wakati. Pale unapoanguka lazima utafute namna ya kusimama. Wimbo huu ambao unausikiliza ni tenzi hii ambayo ni kutoka kwa Mbarikiwa Mwakipesile ambaye amesema kwamba sikukuu ni sikukuu. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo umevisikiliza, nina imani utakuwa umekaa vizuri. Langu jina Emilia Msafiri, na kusihi tuwe sote kwa muda wa nusu saa, na hapa studioni tutakuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Yohana Chaula. Huyu ni mjukuu wa Yesu, anajiita hivyo, lakini kutoka Njombe Wanging'ombe kule Makoga. Ana jambo ambalo anataka kutushirikisha, ana jambo ambalo anataka pia na sisi tuweze kujua Mungu anataka kuzungumza na sisi nini pale ambapo katika maisha yetu tunaona tunakosea. Inawezekana kuna namna ambayo tunatakiwa turudi, lakini bado tunajiuliza, hivi tunaporudi Mungu atatupokea? Na inawezekana umebaki kwenye dhambi ukiona kwamba uko salama, bado hauko salama. Mambo haya yote tutajifunza leo kutoka kwa Yohana. Tuko naye hapa studio. Yohana, karibu sana katika studio za Kings FM.
Mtangazaji, asante sana na nashukuru pia, asante sana.
Leo tumepata nafasi ya kuzungumza na wewe hapa, tunapata nafasi ya kuweza kufahamu. Kwanza umesema una ushuhuda ambao unatamani msikilizaji pia ajifunze kutoka kwako katika maisha ya kiroho, sio?
Ndio.
Karibu sana, tunakusikiliza.
Mina, kabla yote kwanza tunashukuru Mungu aliyetupa uhai na uzima bila kujalisha tuliwahi kuharibu ama kufanya mangapi ambayo yalikuwa ni makwazo kwa Mungu, na neema ya Mungu hutuacha tukiwa hai, lengo tujue namna itupasavyo kutenda ama kufanya, yani kutubu. Wakati mwingine kwamba tunaweza tukasema ama watu tunasema hivi kwamba kushindwa ni kufa. Mwanadamu yeyote ambaye Mungu anaweza, yani ambaye anaweza akawa amemkatia tamaa ni yule ambaye amekufa, lakini alimada mtu hajafa, hata kama amefanya ametenda uovu wa namna gani, anamtaka atubu. Neema yake inakuwa inamtaka atubu. Sasa kwa namna moja ama nyingine kwamba wakati mwingine shetani yeye kazi yake ni kuleta ni kutaka mtu afanye ubaya ama atende ubaya, na shida ya shetani haiko kwenye shetani hajisikii vizuri mtu akitenda ubaya, mtu akifanya ubaya, ila hakuna faida atakayopata, ila faida yake ni pale mtu akishafanya, yani kwenye mchakato wenyewe. Mfano mtu akizini, kitendo cha kuzini ama jambo au mchakato wa kuzini, hakuna faida shetani ambayo anaipata, ila mtu akishazini, moja, thamani yake ya utu huwa inashuka, na wakati mwingine hujilaumu sana kwamba kwa nini amefanya ubaya mkubwa. Na mara nyingi shetani yeye alivyo kwamba jambo la dhambi huwa linakuwa ni tamu kabla halijafanyika. Ni tamu kabla halijafanyika. Kama ni kuiba mtu, yani mtu kama amekuwa ameiba, amefanyaje, kabla ya kuiba ndo hujisikia vizuri, huwa anaona kama nikiiba, nikizini. Sasa lakini mara baada ya kulifanya lile jambo, shetani huonyesha kosa lile kwa ukubwa wake, na ndipo shetani hupata faida, kwa sababu yule mtu atajihukumu kwa namna nyingi sana, na huweza kuto kuendelea na maisha ya kila siku kwa furaha ile ile, kwa sababu shetani atamuonyesha kwa kiwango kikubwa kwamba ni ubaya, kwamba ni madhara. Mfano nimesema mtu akishazini atapata madhara, mtu akishazini thamani yake ya utu itashuka. Wakati mwingine mtu anaweza kawa ni mheshimiwa, lakini kuna maeneo mengine anakuwa na wasiwasi, anakosa woga, anakuwa na woga, anaogopa hata kupita, kwa sababu anakuwa anaona kabisa kwamba kuna mahali alishazini na mtu ambaye anaweza kapita mitaa hiyo, hivyo thamani yake ya utu huwa inakuwa imeshuka. Na shida, ndio maana tunasema shida sio kukosea. Shida ukishakosea, shetani hujitwalia na hukufanya kuwa mnyonge sana. Sasa kwa namna moja ama nyingine nilichoweza kusema kwamba kwa ufupi kwamba wapo pia kwenye Biblia Kwenye Biblia wapo watu kama kina Daudi. Daudi alikuwa ni mfalme, lakini ni mfalme ambaye alianguka katika dhambi ya zinaa, lakini hakuishia hapo, baadaye akatubu, lakini hata alivyotubu alikutana na adhabu. Wakati mwingine watu husema kwamba kutubu ni kukiri, Bwana Yesu naomba unisamehe, lakini ukweli kabisa kutubu ni kuweka wazi ubaya ambao mtu anakuwa amefanya ama ametenda. Na ndipo hata kina Daudi kama ingelikuwa tu ni kukiri tu moyoni, unakiri moyoni, lakini baadaye unakuja kuliweka wazi. Sasa hata kina Daudi wasingeandikwa humu kwamba Daudi alizini na Bathsheba. Sasa Bathsheba alikuwa ni mwanamke ambaye kwanza Daudi mwenyewe ilitakiwa aende vitani. Sasa kwenye vita hakuenda, lakini alipokuwa juu ya dari katika lile jumba lake la kifalme, akaona mwanamke ambaye ni mzuri yuko chini, akaita maaskari wake wakamleta kwa nguvu, hatimaye akaweza kuzini na yule Bathsheba. Sasa baada ya hapo Bathsheba akachukua mimba, lakini sasa ikawa tayari Daudi anaona kabisa ameshafanya ubaya, ameshazini, ameshafanya dhambi. Sasa ile namna ya kuficha ubaya ama ya kuficha dhambi, kwa sababu mme wa yule Bathsheba alikuwa ni Uria. Sasa Uria alikuwa yuko vitani, akaona Daudi ni vyema amlete, amrudishe kutoka vitani na hatimaye aweze kurudi nyumbani, lakini yule Uria hakuweza kurudi nyumbani kwa sababu alitaka yule Daudi Uria arudi nyumbani ionekane amelala na mke wake na ndipo amepata mimba, lakini hakuweza. Akasema mimi siwezi nikalala nyumbani kwa sababu wenzangu nimewaacha wako vitani. Hakuweza kufanya jambo kama hilo, lakini baadaye Uria alirudi vitani, alirudi kuendelea na mapambano, lakini bado Daudi ile dhambi iliendelea kumtesa, lakini hatimaye akaweza kuongea na Yoabu ambaye alikuwa ni kiongozi wa majeshi vitani kwamba itafutwe, itengenezwe namna ya aina yoyote ile kwamba Uria apelekwe mstari wa mbele ili afe, ionekane Uria amekufa kwa sababu ya vita. Lakini kumbe ni jitihada za mfalme Daudi kuweza kufanya Uria afe, na ndipo sasa baada ya hapo Uria, yule mfalme Daudi akaweza kumwoa yule Bathsheba na hatimaye wakaweza kuzaa yule mtoto ambaye alizaliwa kwa ile dhambi ya zinaa, lakini adhabu yake na yule mtoto pia alikufa. Sasa jambo kama hilo linatufanya kwamba hata mimi, kwa sababu uko wakati hapa nimekaa pembeni yangu amekaa ni mke wangu. Sasa ni miaka ya kutosha, miaka mingi ambapo takribani inaweza kawa ikafika miaka 4 hivi. Sasa kabla ya kumwoa, kabla ya kipindi ambacho naingia kwenye wokovu, ni kama wokovu na udonoa donoa, ni kama sijaujua vizuri, niliweza kama kufanya dhambi ya zinaa, lakini ili hali yeye alikuwa hajui chochote, haelewi chochote. Sasa ubaya huo umeendelea kunitesa kwa siku nyingi, nimeona ni uweke wazi. Naamini ndio kutubu kwa Mungu pia, na pia ni kujisikia raha. Nimeona bora sikukuu kwangu iwe mwimba tenzi anasema sikukuu ni ile siku ambayo ni ya kuoshwa dhambi. Sasa kwa namna moja ama nyingine, watu pia husema kwamba unaweza ukadhalilika, ni kujidhalilisha, lakini kiujumla hata Biblia hii imekuwa kubwa, imekuwa nzito kwa sababu ina habari nyingi za watu waliowahi kufanya ubaya. Imeandikwa ili iwe mifano kwetu sisi, kama tukija kufanya ubaya tuwe tunaangalia mfano upi. Wakati mwingine naweza nikasoma kwamba habari naweza nikasoma kwamba kwa sababu Biblia yenyewe maandiko anasema afichaye dhambi zake hata fanikiwa, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Sasa naomba nisome katika Mithali 28 na ule mstari wa 13. Maandiko yanasomeka hivi kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Sasa kwa namna moja ama nyingine tunafanya haya ili kuonyesha ama kurudi kwa Mungu ambaye ametuacha tukiwa haya. Lakini Pia anakuweko madhara mbalimbali, kwa sababu Mungu hakukataza dhambi kwa sababu ni dhambi, bali Mungu alikataza dhambi kwa sababu dhambi yenyewe ina madhara. Dhambi yenyewe ina hasara, dhambi yenyewe ina matokeo ambayo kila mmoja asingependa, kila mmoja hayapendi. Kwa sababu wakati mwingine pia ni jambo tumeona kwamba ni heri ufe ukiwa umetubu ama umeweka wazi. Ni heri ufe ukiwa umetubu, umeweka wazi, kuliko uishi ukiwa na dhambi na uje kupata ukose amani ya milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kutubu na kuweka wazi dhambi ni vitu viwili tofauti ama ni kitu kimoja?
Kutubu na kuweka wazi ni jambo moja, kwa sababu kutubu kwenyewe ni mchakato, sio jambo la kukiri tu kwamba Bwana Yesu naomba unirehemu, naomba unisamehe. Yaani mfano kama vile kuoa inakuwa tu ni jambo la siku moja kwamba mtu anafungishwa harusi, lakini ukweli na uhalisia kuoa manake ni kuoana, tabia zinakuwa zinaoana, ndipo sasa watu hao wanaweza wakaendelea kuishi pamoja vizuri. Sasa hata kutubu kwenyewe sio kusema tu Bwana Yesu nisamehe, hapana, bali ni mchakato kwamba kutubu ni kuweka wazi jambo ambalo umelifanya, alafu baada ya hapo ni kuacha na pia ni kukiri waziwazi na kuto kurudia tena.
Okay.
Naam.
Wakati unajiandaa kuweka wazi na tena kwa jamii, nini ambacho ulikuwa unakifikiria zaidi?
Moja pia siangalii watu, kwa sababu pia kutubu ni jambo la kishujaa. Wakati mwingine hakuna mafanikio yasiyokuwa na gharama, na ndio maana sasa wengi hawawezi. Kwa nini hawawezi? Wakati mwingine shetani hukujulisha kwamba hilo ni kosa, na ukishajua kwamba ni kosa, baada hapo shetani hukwambia kwamba katubu, na ukishajua namna ya kutubu shetani anakwambia kwamba utaaibika, lakini alimadamu unajua kwamba una ndoto gani, unataka kufika wapi, hautaogopa watu.
Mara nyingi mtu akikosea akidondoka, wanasema hiyo ni bahati mbaya. Kwa hiyo hata akitubu sirini au akikaa na Mungu wake, wengi wanasema ni Mungu pekee ndo ambaye unatakiwa kwenda kumwomba msamaha na ndio yeye anaweza kusamehe. Lakini sasa inaporudi kwa wanadamu, hili nalo linakaje? Umefikiria nini?
Kijumla kukosea sio bahati mbaya, na ndio maana jeshini hakunaga neno nisamehe, kwamba kama mtu kakosea atakubaliana na adhabu. Hakunaga neno nisamehe kijumla. Kwa hiyo mtu ukosea, kukosea ni kiburi, kukosea ni kiburi, kwamba hakunaga mtu atakosea kwamba eti ni bahati mbaya. Na ndio maana sasa ukipita kwenye kambi ya jeshi si rahisi kumuona mtu kajisahau anapiga mluzi. Kwa hiyo kukosea inakuwa tu ni kiburi, na wakati mwingine kuto kujua ubaya huo una madhara kiasi gani, ama kuto kuelewa.
Na unaposema habari hizo, maana yake kwenye ujana wako wote ulikuwa unaishi maisha hayo, ama ilitokea tu kwamba sasa imefikia hatua unaona sasa basi?
Kijumla kwenye ujana wangu naweza nikasema sijafanya ubaya wa dhambi ya zinaa kihivyo, na kwa asilimia nyingi ama kubwa tunaweza tukasema ni watu ambao tulikuwa na neema kubwa sana ya Mungu, lakini tulikuja kupotea kidogo sana. Tulinusurika kuwa mabikira, lakini baadaye tulikuja kuanguka kwenye namna kama hizi pia.
Kwa nini umeamua kuweka wazi sasa, ili kusudi watu wajue na wakuonee huruma, ama nini hasa unataka watu wajue?
Lengo sio kunionea huruma. Moja pia tunaweka wazi pia ikiwa wakati mwingine kuna mwingine anaweza akawa anafikiri kwamba anaona ni kama ashawahi kufanya kitu kama hicho, kwamba ndio maana kama nilivyokwisha kusema kwamba kutubu sio kwamba wote wanaweza, wengi hawawezi, wengi wanakufa na dhambi moyoni na dhambi rohoni, kwamba si wengi wataweza, kwa sababu ni jambo la kishujaa, ni jambo ambalo wengi hawaweza. Kwa hiyo sasa tunaweka wazi ili sasa, na ndio maana hata Daudi aliweka wazi ili sasa Yohana leo atubu. Kwa hiyo Daudi asingeweka wazi, yawezekana Yohana asingetubu. Kwa hiyo naweka wazi mimi hata leo kwamba ikiwezekana hata kuna mwingine anaweza akaona akapata nguvu, akaona kwamba kumbe na mimi naweza nikamrudia Mungu wangu kwa namna kama hii, kwa sababu ya kuweka wazi na nikaonyesha na nikarudi uhusiano na Mungu sawa sawa.
Unafikiri hii ya kuweka wazi inaweza ikamfanya mtu akawa na furaha, ama ndiyo itazidi sasa kumsababisha watu wengine wakamwangalia kwa jicho la tofauti?
Wakati mwingine tunasema njia ya kuficha aibu ni kuweka wazi aibu. Wakati mwingine dhambi ni kama moto. Dhambi unaweza ukaificha, ama dhambi unaweza yaani dhambi ni kama katoto kasimba. Sasa unaweza ukakachukua ukakalea nyumbani unakahudumia vizuri, ukakabeba kama nyau, kama paka hivi, lakini akishakuwa mkubwa anakumeza mwenyewe. Ndivyo ilivyo dhambi pia. Kwa hiyo lengo la kuweka wazi kwamba wakati mwingine pia kuna mwingine pia atajifunza jambo na kuona ya kwamba bado hata yeye anaweza akafanya jambo la milele.
Kuna mtu mwingine akiingia kwenye dhambi, kujitambua ni kazi sana. Yaani kila siku anaona ni maisha ya kawaida, na kwa sababu anajua wengine pia wanafanya na anawaona, inawezekana hasa watu wanaomzunguka labda na wenyewe wanafanya hizo dhambi ambazo yeye anazifanya. Umeona? Sasa katika hali hiyo natamani nifahamu anawezaje kujitambua mtu na kuona kwamba hapa nakosea.
Kama nilivyosema, kibiblia yuko kila mtu ana kaalamu ambako wao kanapiga kwenye jambo lolote. Mtu ambalo anaweza akakosea, kuna namna mbili zinakuwa zinavutana: fanya usifanye, fanya usifanye. Sasa inategemea na mazingira alionayo ama na makundi alionayo au na kwa kiwango kikubwa cha ufahamu wake ataipa sana nguvu roho ya aina gani, lakini kiujumla huwa inakuweko alamu. Yoyote atakayeiba, yoyote atakayezini, yoyote atakayeua, huwa kuna kuweko kuna kaalamu ambako sasa kanakuwa wakati mwingine ina nguvu sana, lakini kadri utakavyoshupaza shingo sana, ile nguvu ya kukuzuia kufanya ubaya inapotea, hatimaye Mungu anakuacha. Lakini baadaye lazima kuna kalamu kadogo tu ambako kanakuwa kana kushtua shtua.
Tunawezaje kumsaidia mtu ambaye tunamuona anaanguka dhambini, kwamba angalau wewe umeweza kujitambua na kuona sasa kuna mtu mwingine pengine anaanguka dhambini na tunamuona, tunamsaidiaje? Kwa sababu wengi wanachokifanya ni kumtenga, wanakwambia huyu ana dhambi, hebu mwekeni pembeni, asikae ashirikiane na sisi.
Mtu ambaye anakuwa moja pia nitakuwa ajue kwamba dhambi ni nini, na wakati mwingine mtu kutubu ni jambo la hiari, sio jambo la lazima. Ni jambo ambalo mtu atakuwa ameangalia dhambi ina madhara kiasi gani na hasara kiasi gani, na hata kiendelea atakuja kupata hasara kiasi gani. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio kwamba mtu ataamua tu, yani sio kwamba mtu atafundishwa, afundishwe labda aeleweshwe dhambi ni nini, na akishajua aamue mwenyewe kukiri kwa hiari.
Okay, kuna wengine ambao kwa mfano kama wewe ambaye ulianza kufanya dhambi wakati kabla hata hujaokoka kwa maneno yako ulivyozungumza. Sasa kuna wengine ambao inawezekana wamepata watoto pengine nje ya ndoa. Hawa nao ni dhambi, wanatakiwa kutubu hadharani ama inakuwaje?
Kwa yule ambaye anaweza kaa kwanza, ni siku za mwanzo ambazo mimi nimeokoka ndipo ambapo niliweza kufanya dhambi hiyo. Lakini pia kwenye habari ya kwamba mtu kwa sababu mtu anaweza kawa anaishi mume na mke, yuko kwenye ndoa, lakini si bahati mbaya, ni jambo la makusudi, akazaa pembeni ama akazaa na mke mwingine. Sasa wakati mwingine anaweza akajitambua. Sasa kwa mfano mimi hapa ikatokea nimezaa na mke mwingine, alafu ni ngumu sana kumwambia mke wangu kwa namna ya kutubu, kwa sababu inaweza ikahatarisha zaidi. Wakati mwingine mke wangu anaweza kanichukulia panga moja kwa moja. Sasa kuna namna ya kutubu, na hilo pia linahitaji mtu afundishwe namna ya kutubu. Kuna namna ya kutubu ambalo si kila dhambi utaweka hadharani, linaweza likazidisha tatizo. Kwa sababu kwa mfano mtu ameua, ukisema aisee, mimi ndo niliua mtoto wako, mtu anakuchukulia panga moja kwa moja. Kuna namna fulani ya kutubu, ama kuna mazingira kwanza natakiwa uyatengeneze, ndipo yani kwamba uhusiano wake yeye na wewe uliyefanya dhambi ukiwa juu sana, kwenye level ya juu sana, utaanza kumwingia taratibu. Kwa hiyo ni maelezo ya kutosha ambayo yanaweza akafanya hivyo, lakini lazima kuna utaratibu fulani ambao pia atakaofanya.
Muda wetu unaelekea kututupa mkono. Nini ambacho namwambia msikilizaji katika kujifunza mambo ya kutenda dhambi na kuachana nayo?
Tunayaongea haya ama tumekuja kuyasema haya ili na mwingine aweze kusaidika kwamba kushindwa, wakati mwingine wanasema kushindwa ni kufa, kushindwa ni kufa, ama Pia kuteleza sio kuanguka, unaweza ukanyanyuka tena. Wakati mwingine kwamba usiangalie aibu ambayo unaweza ukakutana nayo, bali angalia ile heshima ambayo unaweza kuja kuwa nayo, ama uhusiano wako na Mungu utakuwaje.
Okay. Na nini ambacho pengine unatamani msikilizaji wakati unaondoka umwachie, wakati kesho ni siku ya Bwana? Naweza nikasema kesho ni Jumapili, watu wanapoamka basi wajue kabisa kwamba lazima tufungue mioyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Nachoweza kusema kwamba usijishaki ama usijishtaki kwa lolote, kwa sababu shetani kazi yake ukishafanya ubaya yeye atakushtaki, atakushtaki vyovyote kwamba ufai, na ndipo watu huacha hata kwenda kanisani. Lakini shida sio kuacha kwenda kanisani, shida anataka shetani upotee kabisa. Lakini ninachotaka kusema ama ninachoweza kusema kwamba kumrudia Mungu kunahitaji gharama kubwa, na ndio maana maandiko katika Luka 13:24 kwamba wengi watataka hawataweza. Kwa nini? Sio rahisi. Jambo lolote la milele ama jambo lolote lenye faida sio rahisi. Kwa hiyo hata kutubu ama kuchukua hatua zinahitaji, ni jambo la kishujaa.
Umezungumza habari ya mtu akimkosea Mungu ama ameanguka dhambini anatakiwa kutubu. Lakini ukumbuke dhambi mara nyingi inafanywa na watu wawili, hasa ya kuzini. Manake wote wawili wanatakiwa kuweka mambo hadharani, ama mmoja akitubu basi dhambi ile inakuwa imeondoshwa hivyo.
Sasa inategemeana. Kwa mfano mtu mume na mke wanaweza wakatubu wote wakilizia, lakini sasa kama mtu anakuwa ameoa, yani yuko katika ameokoka, lakini aliyezini naye ama aliyefanya naye dhambi hiyo hajaokoka, anaweza akaweka hadharani ndio, lakini hataweka hadharani kwa namna ambayo mimi nimeweka, kwa sababu tuko pamoja mimi na mke wangu. Yeye ataweka tu kwa namna ya hadharani kwamba ni yeye kama yeye.
Okay. Msikilizaji, namna hiyo ndivyo tunavyokamilisha hii sehemu ambayo nilikwambia leo tutakuwa na Yohana ambaye ameamua kutoa ushuhuda wa maisha yake ili kila mwingine naye anaweza kusikiliza aweze kujifunza katika maisha ya kiroho nini ambacho tunatakiwa kufanya pale ambapo tunajikuta tumeanguka dhambini. Yohana, nikushukuru sana kwa kuweza kufika katika studio za Kings FM.
Amina.
Tunakushukuru pia kwa ushuhuda wako na imani msikilizaji, wakati huu kuna kitu ambacho amejifunza kupitia kwako.
Amina. Amina. Amina.
Msikilizaji, basi nikwambie tu endelea kusikiliza Kings FM na endelea kumsikiliza Mbarikiwa Mwakipesile anasema sikukuu ni sikukuu. Kwa hiyo hakikisha unalifahamu hilo.